Kusema Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nimpongeze pia kakaangu Mrisho Gambo. Simama kwanza wakuone. Arusha oye! Nampongeza kwa sababu moja kubwa. Katu. Kwa sababu moja kubwa. Juzi ameomba radhi bungeni. Amechonganisha sana watu hapa. Na leo hapa ameanza kumsifia mbunge nani mkuu wangu wa wilaya kwa sifa zile zile ambazo alinisifia mimi nilipoteuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Lakini sasa hivi hata kulitamka jina la Makonda hawezi. Na msifu kwa sababu aliomba radhi. Alikuwa anaenda kuharibu maisha ya watu kwa kuwadanganya wabunge, na bunge isingekuwa makini na waziri wetu Mchengerwa kuwa imara, leo hii kuna watu wangepoteza kazi kwa uongo wake. Sasa ombi langu kwake moja, aombe radhi watu wote aliowaumiza kwa kuwafitini, kwa kuwachonganisha na kuharibu maisha yao, kwa sababu bila kufanya hivyo, ngojeni, mzee Mwanda amesema hapa, safari ya mbinguni hata mimi naitaka. Mambo yalivyoendelea yalipelekea mpaka simu nitakazopata kwenu, namuita waziri wetu mwongo. Hii stendi inayokwenda kujengwa hii, nimemwomba Waziri Mchengerwa, design iliyokuwepo ilikuwa ni design ndogo, haikizi standard ya Arusha. Waziri Mchengerwa akaongeza mpaka budget imefika kwenye bilioni 30. Ni faida ya wananchi wa jiji la Arusha. Alafu namuita waziri wetu mwongo. Kwa kuwa bunge limemsamehe, na mimi moyoni mwangu sina shaka naye, lakini sharti langu moja, aliwaumiza na kuharibu maisha yao, akawaombe radhi, ili mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu tupate kibali cha kuifanya kazi hii. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hapa nimechomekea tu kwa sababu wajanja wajanja wanapokuwa wengi mahala utulivu unapotea. Mimi ndio mkuu wa mkoa hapa, nitakula spana kila mtu mpaka kazi niliyotumwa ikamilike. Arusha hii tulichelewa mno. Jengo lile la utawala limekaa miaka mingi. Jiji la Arusha wanatumia jengo la mwaka 1959. Watumishi hao wengine wako kwenye mitaa kule, hawana jengo. Na lengo lilikuwa hata hiki tulichokianza kukijenga alitafuta namna na kile kipigwa marufuku kisimame. Sisi ndio watendaji wa serikali, sisi ndio tunasimamia ilani. Na mwishoni mwaka huu kabla ya uchaguzi nitamkabidhi mzee wangu mzee Sabaya kila jambo liloahidiwa na utekelezaji wake. Ukini kwa mimi ni kama reli, ukikaa mbele yangu kwenye treni na kwenda hey. Miradi ya soko, kakaangu Mwani pale wakati wa Tabora alikuwa anasimamia ujenzi wa soko na stendi. Kakaangu Mongella alipokuwa Mwanza ndio alisimamia ujenzi wa soko na stendi za Mwanza. Mimi nilipokuwa Dar es Salaam ndio nilikuwa nasimamia stendi ya Ubungo. Hapa Arusha majungu, fitina, ushirikina. Nimesema mwisho umefika. Nasema siku zote mimi nikae siku moja, lakini alama ya kazi niliyotumwa ya kuwapigania wananchi ipate nafasi yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa kutuunganisha umeme wa vijijini. Leo umejionea, na nitamani upite kwenye hiyo ratiba ili uweze kuona kazi yako njema inayofanywa. Watu wakiambiwa kuna extension imejengwa kubwa ya kupokea umeme kutoka Nairobi au kupeleka Nairobi, walikuwa hawajawahi kuiona. Lakini vyombo vya habari leo vitapata nafasi ya kuonyesha Tanzania uwekezaji mkubwa uliofanywa katika infrastructure ya umeme ndani ya mkoa wetu wa Arusha, ili hata ikitokea hitilafu kwenye gridi ya taifa huko Arusha bado inaweza kupokea umeme kutoka nchi jirani na maisha yetu yakaendelea. Lakini pia tunapeleka kwenye mradi wa maji mkubwa. Mradi huo ni mkubwa sana.
Na sasa tuna maji ya ziada zaidi ya lita milioni 70. Na mradi huo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, umetupelekea tumeanza kampeni ya mtaa kwa mtaa, na watu wa maji tumewaambia wawaunganishe wananchi, hata kama wana pesa ya kulipa kwa mkupuo, watakuwa wanalipa taratibu huku maji wanayatumia, sababu hiyo ndio ndoto ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kuna madaraja yanajengwa, hayo nitakuja kupata nafasi siku nyingine kukueleza. Kule King'oli wanajenga, hapa Kisongo wanajenga, kule ukienda upande wa pili wa kwenda Longido wanajenga, na ni fedha zaidi ya takriban bilioni 11 ambazo wizara yetu ya ujenzi imeamua kuzisimamia. Kwa maneno hayo mengi na machache, nimemwomba waziri wetu Mchengerwa